옆에 사람들하고 한번 인사하겠습니다. 하나님의 음성을 들읍시다.
Salimia jirani yako, mwambie tusikilize sauti ya Mungu.
오늘 우리가 붙잡아야 될 말씀의 제목은
Ujumbe wa madhabahu wa sisi kukamata leo.
예수님께서 십자가 지시기 전에 기도하셨죠.
Yesu alimuomba Mungu kabla ya kubeba msalaba, si ndio?
Gethsemane 동산의 기도입니다.
Alimuomba na maombi ya mlima wa Gethsemane.
우리 교회는 지금 마태복음 1장부터 28장까지 지금 계속해서 읽으면서 하나님의 말씀을 우리가 받고 있는데요. 오늘은 마태복음 26장이죠.
Sasa hivi kanisa letu tumekuwa tukiangalia kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya kwanza mpaka 28, lakini leo ni Mathayo 26 31 mpaka 46.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님께서 원하시는 이 올바른 기도가 우리의 삶 속에서 되어지면은 사실 24 그냥 응답이에요.
Kiukweli kama yale maombi alisema ambayo Mungu anayataka yatokee kwenye maisha yetu yakitokea, basi itakuwa ni majibu tu kwetu masaa 24.
할렐루야. 한 주간 동안 현장에서 이 기도의 비밀을 누리다가 주일날 이렇게 교회 오면은 정말 너무너무 감격이 되고 하나님의 은혜 감사해서 눈물이 날 수밖에 없어요.
Katikati ya kufurahia maombi shamba la Bwana kule wiki nzima, ukija kanisani utakuwa na shukrani sana na utakuwa na moyo mpaka wa machozi wakati fulani.
우리가 뭘 이렇게 받는 것보다
Zaidi ya sisi kupokea kitu fulani,
기도가 되어지는 이 영적 상태가 사실은 가장 큰, 또 가장 먼저 있어야 될 응답이라 이 말입니다.
maana yake nini? Hali zetu za kiroho kama zikiwa zina uwezo wa kumwomba Mungu, basi hayo ni majibu ya kwanza kuliko mengine yote ya kupokea na kupata.
하나님은 24시 우리와 함께 하시잖아요.
Mungu si pamoja na sisi masaa 24.
24시 우리에게 응답을 주시기를 원하신다 이 말입니다.
Anatamani kutujibu sisi masaa 24. Maana yake nini?
기도가 되어져야 되는 거예요.
Maombi yawezekanike kwetu.
기도가 되어진다는 말은 올바른 복음을 알고 있다라는 말입니다.
Maana ya maombi kuwezekanika kwetu, maana yake ni kufahamu injili sahihi au injili kamili.
올바른 복음을 내가 알고 있다라는 뭔 말입니까?
Mimi kufahamu injili halisi au sahihi, maana yake ni nini?
구원받았다는 말이죠.
Nimepata wokovu, maana yake pia
우리가 하나님의 자녀가 된 겁니다.
sisi tumekuwa watoto wa Mungu.
오늘 모스키사에서 Mimi ndiye mtoto wa Mungu 찬양을 하나님께 드렸는데 하나님께서 큰 영광을 받으시고 너무 기뻐하신다고 저는 믿습니다.
Mimi naamini Mungu amepokea utukufu mkubwa sana na amefurahishwa sana Moskisa walipoimba ule wimbo mimi ndiye mtoto wa Mungu.
내가 지난주 금요일 가가지고 처음으로 이 찬양을 가르쳐 줬는데 바로 하나님께 영광 돌리는 모습을 보면서 야, 참 모스키사를 하나님이 크게 축복하실 거다. 저는 그렇게 믿습니다.
Nimewafundisha tu mara moja Ijumaa, nimekwenda kule shamba la Bwana, lakini leo nimeona mpaka wameweza kuimba hapa. Kweli Mungu ataibariki Moskisa kwa ukubwa sana, sio rahisi.
할렐루야. 자, 오늘 예수님께서 이제 마지막 식사를 하시고 십자가 지고 죽을 것을 그리고 부활할 것을 말씀했죠.
Mara baada ya kula chakula cha mwisho, Yesu anawaelezea wanafunzi wake juu ya msalaba na juu ya mauti yake, si ndio?
그런데요, 이 제자들은 지금 전혀 이게 기도가 되어지지 않는 그런 상태예요.
Lakini wanafunzi wake walikuwa kwenye hali ambazo kwa hizo hawawezi kuomba.
그리고 이 사람들의 지금 마음,
Moyo wa huyu mtu sasa hivi, mawazo yake huyu mtu,
생각, 이게 기도가 할 수 없는 그런 상태로 되어 있는 거예요.
Yupo kwenye hali ambayo kwa hiyo hawezi kumwomba Mungu mtu kwenye moyo na mawazo yake, hali yake hawezi kumwomba.
기도해야 되는데 기도하면은 하나님이 응답 주시는데
Badala ya kumwomba Mungu, akimwomba Mungu, Mungu atampa majibu uhakika.
이들의 마음 생각이 지금 기도를 할 수 없는 상태라니까.
Lakini sasa hivi hali ya moyo na mawazo yake hana uwezo wa kumwomba Mungu yule.
이게 당연한 거예요, 이게.
Hiki ni kitu ambacho ni hali ya kawaida, rightful.
왜?
Kwa nini?
그들 속에 태어나면서부터 딱 각인되어 있는 이 우차파지가 있단 말이에요.
Wale tangu kuzaliwa walikuwa na uchapaji ambao upo ndani yao tayari.
그리고 이게 우차파지가 뿌리를 내려 있어.
Alafu uchapaji kwenye moyo wao ulikuwa umeweka mizizi.
그래서 이게 체질이 딱 돼 있는 거예요.
Na mwisho wa siku ikawa tabia kwao.
어떤 우차파지가 딱 돼 있습니까?
Uchapaji gani ulikuwa ndani yao?
나,
Uchapaji wa mimi.
네가 이것을 먹는 날에는 네 눈이 밝았어. 네가 하나님처럼 되리라.
Siku utakapokula matunda macho yako yatafunguliwa, wewe utaona kama Mungu. Wakaambiwa.
하나님이 필요 없어?
Uhitaji Mungu wewe.
네 혼자서 잘할 수 있어.
Wewe peke yako unaweza kufanya vizuri, wakaambiwa.
네가 열심히 하고 네가 머리 써가지고 네가 하나님 필요 없어.
Wewe ukifanya kwa bidii, ukitumia kichwa chako wewe mwenyewe, hauhitaji Mungu.
네가 하나님처럼 돼. 네가 잘 수 있는 거야.
Wewe unaweza kufanya kama Mungu.
요게 다 태어나면서부터 다 심겨져 있다니까.
Tangu kuzaliwa vitu hivi vimepandikizwa kwa mwanadamu.
Bwana asifiwe. 내가 어저께 그 하임이를 이렇게 다 보니까요.
Jana nilikuwa namwangalia Haim.
다 지 마음에 안 들면 울어버리는 거야.
Analia tu kama mambo yanamwendea kama anavyotaka, analia tu.
지 마음에 들면 하고,
Kama mambo yanamwendea anatabasamu, anacheka.
지 마음에 들면 울어버려.
Analia tu kama anavyotaka, analia tu.
아, 역시 하임이는 그리스도가 필요한 사람이구나.
Kumbe kweli Haim anamhitaji Kristo, nikaona waziwazi.
요게 딱 뿌리를 내려가지고
Weke mizizi huku,
나의 것,
kitu changu.
요걸 찾는 거예요. 요걸.
Watu wanatafuta vitu hivi, my things.
좀 크잖아요. 이제 성장하면은요.
Mtoto akikua sasa kidogo,
내 이익,
faida yangu fulani, kitu changu fulani.
내 거, 이거 막 찾아다니는 거예요. 이거.
Anatembea mtu akitafuta tafuta vitu hivi.
이 생각 그렇다니까 제자들이 지금 상태가.
Hali ya wanafunzi wa Yesu ilikuwa hivyo.
여러분들은 안 그렇죠?
Ninyi si hamko hivyo jamani?
제자들이 그렇단 말이에요.
Wanafunzi walikuwa hivyo wa Yesu.
Bwana asifiwe. 그래서 딱 그러면서 나의 성공
Kwa namna hiyo wakaenda kwenye mafanikio yangu fulani.
이렇게 딱 생각이, 요 생각이 여기에서 나오게 된 거예요.
Mawazo yao. Haya mawazo yamesababishwa na hivi vitu vitatu.
그래서 자, 예수님이 십자가에서 죽으시는 이 엄청난 사건이 이 땅에서 일어나게 된 겁니다.
Kwa tukio la Yesu kusulubiwa na kufa pale msalabani, tukio kubwa kuliko yote kwenye ulimwengu likatokea.
진짜 일어났던 사건입니다.
Jamani, ni kweli hili tukio lilitokea kwenye historia ya ulimwengu.
할렐루야. 여러분들이 예수님이 십자가에 죽으신 거 봤다고 한번 생각해 봐요.
Hebu jaribuni kufikiria ninyi mliona Yesu akisulubiwa na kufa pale msalabani. Jaribu kufikiria kwamba uliona tukio.
실제로 내 눈으로 봤다고 생각해 봐.
Labda nimeona kiuhalisia kwa macho yangu lile tukio kwa mfano.
바뀐다니까.
Ningebadilika.
각인이 바뀐다니까.
Uchapaji wangu ungebadilika.
Bwana asifiwe. 충격돼가지고 여기 바뀐다니까, 그게.
Ningepata mshtuko fulani, ningebadilika.
그 사건이 십자가 사건이에요.
Hilo tukio ni tukio la msalaba.
근데 우리는 보지는 못했잖아요.
Lakini sisi hatukuliona.
구약시대 사람들도 이거 보지 못했어.
Hata watu wa Agano la Kale wote hawakuliona.
그런데 믿어지는 거예요.
Lakini waliamini.
할렐루야. 진짜 믿어지는 거예요, 이게.
Kweli unaweza kuamini kitu hicho.
딱 믿어질 때 우리의 각인이 바뀌는 거예요.
Tunapoamini wakati ule uchapaji wetu unabadilika.
예수님이 십자가에 죽지 않으면 해결되지 않는 나의 문제가 무엇인가?
Matatizo yangu ni yepi hasa ambayo lazima Yesu afe pale msalabani?
하나님을 떠난 문제와 죄의 문제와 사단에게 잡힌 이 문제 속에서 빠져나올 수 없는 거예요.
Kutoka kwa matatizo ya shetani, kuachana na Mungu na kuwa mtoto wa Ibilisi. Hayo matatizo siwezi kutoka.
그 어떤 것으로도 빠져나올 수 없는 거예요.
Kwa namna nyingine yote ile mwanadamu hawezi kutoka hapo.
그래서 하나님께서 그리스도를 보내신 거예요.
Ndio maana Mungu mwenyewe akamtuma Kristo.
그리스도를 십자가에 죽게 하신 거예요.
Akaruhusu Kristo afe pale msalabani.
그리고 하나님의 아들이라는 증거로 부활하신 거예요.
Alafu akafufuka kudhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
이 십자가 사건, 이게 다 부딪히고 와야 돼요.
Tukio hili la msalaba lazima nilikute sawa sawa, linikamate sawa sawa.
그때 내가 아니고 그리스도.
Wakati ule sitajiona mimi, nitatambua Kristo, Christ.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai si mimi tena. 할렐루야. 그전에는 내가 살아가지고 내가 주인이 돼가지고 내 마음대로 내가 원하는 대로 이렇게 살았는데 그게 아니구나.
Kabla ya hapo niliishi kwa ajili yangu, kwa faida yangu, kwa mimi mwenyewe, lakini kumbe sasa hivi sivyo tena, sipasi kuishi hivyo.
나는 그렇게 살다 멸망받을 수밖에 없는데 하나님이 그리스도를 보내사 나의 근본 문제를 해결하시고 지금 나에게 오셔 생명을 주셨구나.
Ningeishi ningeenda kuangamia, lakini akamtuma Kristo aje kwangu awe uzima wangu.
그래서 내가 이제 사는 것은 내 안에 계신 그리스도를 믿는 믿음으로 사는 것이다.
Na kuishi kwangu sasa ninaishi kwa imani ya Kristo aliye ndani yangu.
할렐루야. 요렇게 딱 되어질 때 불신앙과 흑암의 세력이 확 무너져 버리는 거예요.
Unapofikia hapo, uasi na mamlaka ya giza yote yanaanguka wakati ule ndani yako.
자꾸 나, 내 것, 사단이 쫄쫄쫄쫄 따라다니면서 있잖아요.
Muda wote nawaza mimi, kitu changu fulani. Shetani anakuwa anakufuatafuata tu basi kwenye hali.
결정적으로 무너뜨리고.
Kwenye muda wa maamuzi fulani na kuangusha.
이게 팍 각인되는 이 시간이 여러분에게 한 번은 와야 된다 이 말이에요.
Lazima huu muda wa ninyi kupata huo uchapaji kwenye maisha yenu uwajie angalau mara moja.
하나님 앞에 가장 귀하게 쓰임받은 전도자 바울은 다메스커스에서 그리스도를 만난 거예요.
Paulo ambaye alitumika kwa ukubwa sana kama mwinjilisti mbele za Mungu alikutana na Kristo kule Dameski.
생각 바뀝니다.
Mawazo yanabadilika jamani.
Bwana asifiwe. 그리스도 각인이 탁 되면 생각이 바뀐다니까.
Uchapaji wa Kristo ukikukuta sawa sawa, mawazo yanabadilika nakwambia.
내 성공을 위해서 사는 게 아니구나.
Sitaishi, kumbe sipasi kuishi kwa sababu ya mafanikio yangu mwenyewe, nitaona sasa.
내가 무슨 축복을 받기 위해 사는 것이 아니구나.
Kumbe siishi kwa ajili ya kupata baraka tu fulani fulani, nitaona wakati huo.
그리스도를 위해서.
Kwa ajili ya Kristo.
그리스도를 위해서 축구.
Mpira wa miguu kwa ajili ya Kristo.
그리스도 때문에 공부.
Kusoma kwa ajili ya Kristo.
그리스도를 아는 지식이 가장 귀한 지식이다.
Maarifa ya Kristo ni ya juu kuliko maarifa mengine yoyote.
그리스도 때문에 내가 의사가 돼야 되고 교사가 돼야 되고
Kwa sababu ya Kristo niwe daktari, niwe mwalimu, niwe mwanasiasa,
정치인이 돼야 되고 엄마 아빠가 돼야 되고.
niwe baba na mama.
할렐루야. 다른 거 다 속는 거요, 여러분.
Mengine yote yanadanganya tu jamani.
속으면 안 돼요. 사단이 속인다니까.
Shetani anatudanganya, usidanganywe na vitu hivyo.
속이는 전문가야, 사단이.
Yeye shetani ni mtaalamu wa kudanganya.
오직 그리스도,
Kristo pekee.
오직 하나님 나라,
Ufalme wa Mungu pekee.
오직 성령.
Roho Mtakatifu pekee.
그리스도, 하나님의 나라, 오직 성령.
Kristo, ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu pekee.
이거보다 더 중요한 게 나한테 없구나.
Kumbe hamna kitu cha muhimu zaidi ya hivi, nikagundua.
이거보다 더 필요한 게 없구나.
Kumbe hamna kitu ambacho nahitaji zaidi ya hiki, nikagundua tena.
할렐루야. 여기서 모든 축복이 다 온다니까요.
Baraka zote zinatokea hapa jamani.
그러니까 제자들이 아직까지 요게 각인이 안 된 거라.
Kwa wanafunzi walikuwa bado hawana uchapaji wa hiki kitu, Kristo.
예수님이 부활하셔서 말씀하신 하나님의 나라가 아직 이해가 안 된 거라.
Hawakuelewa kwamba Yesu atafufuka atatimiza ufalme wa Mungu. Hawakuelewa mambo hayo.
오직 성령의 능력을 아직 체험을 못한 거예요.
Walikuwa bado hawajapata uzoefu wa uweza wa Roho Mtakatifu pekee.
그러니까 기도가 안 되는 거라.
Ndio maana maombi yalikuwa hayawezekaniki.
Bwana asifiwe. 그러니까 다 예수님 떠나버렸다니까.
Ndio maana wote wakamkimbia Yesu siku moja.
마음은 믿는데, 마음의 중심은 믿는데
Mioyo yao inaamini kweli. Viini vya mioyo yao vinaamini kweli.
육신이 약한 거라.
Lakini miili ni dhaifu.
육신적인 많은 일들이 있잖아요.
Mambo mengi ya kimwili si yapo jamani.
할렐루야. 거기에 속아가지고 이게 안 되는 거라.
Wanadanganya huko na mambo hayaendi.
그리고 나중에 제자들이 이제 이걸 딱 체험을 하고 깨닫고 나서
Mara baada ya kupata uzoefu na kugundua jambo hili, wanafunzi wa Yesu huko mbele walipopata ujazo wa Roho Mtakatifu
성령의 충만함을 받고 Bwana asifiwe 완전 기도의 사람이 되어진 겁니다.
wakawa watu wa maombi kabisa mwishoni.
여러분도 그렇게 될 줄로 믿습니다.
Naomba hata ninyi mtafikia.
그래서 자, 예수님이 오늘 집중 기도했잖아요.
Leo Yesu anafanya maombi ya umakini, tunaona.
중요한 일을 앞두고 십자가 지는 일을 앞두고 집중 기도한 거예요.
Anakuwa na maombi ya umakini mbele ya jambo la muhimu, tukio la msalaba mbele yake.
이 너무너무 사실은 고통스러운 그런 시간이란 말이에요.
Kiukweli ni muda wa machungu sana, si ndio?
예수님이 인간의 몸을, 우리 인간의 몸을 입고 왔잖아요.
Kwa sababu gani? Yesu jamani, alivaa mwili wa mwanadamu kama huwa alikuwa nao.
예수님이 재판을 받고 이제 사형 선고를 당해서 거기서 채찍을 맞고 십자가를 지고 그 골고다를 올라가는 비아돌로사, 그리고 십자가에 죽어야 되는 이런 어마어마한 사건이라니까.
Akahukumiwa, akasulubiwa, akajitwisha msalaba wake, akaenda Golgotha, akaenda kupanda, anaenda kule mlima wa Golgotha. Ili tukio la yeye kuuawa pale ni tukio kubwa sana.
Bwana asifiwe. 예수님이 집중으로 겟세마네에서 세 번을 집중 기도한 거예요.
Kwa Yesu akaomba maombi makini mara tatu pale mlima wa Gethsemane.
제자들에게 집중 기도의 모델을 보여준 거죠.
Akawaonyesha wanafunzi wake mfano wa maombi ya umakini yanapaswa kufanywaje.
얼마나 집중해서 기도했나?
Aliomba maombi ya umakini kwa kiwango gani?
이 땀이 피가 될 정도로.
Majasho yake katika kiwango cha majasho yake kutoka damu.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 렘넌트들이 이제 여러분들의 이제 방향을 결정을 할 때,
Mnapofanya maamuzi fulani ya mielekeo yenu ninyi remnants
그리고 우리 청년들이 결혼하기 전에
na ninyi vijana kabla ya kufunga ndoa,
진짜 기도해야 돼. 결혼 너무 중요한 거예요.
kweli mnapaswa kumwomba Mungu. Ndoa ni ya muhimu sana.
거의 교회 잘 다니고 신앙생활 잘 하다가
Unakuja vizuri kanisani, unaishi maisha ya kiimani vizuri kabla ya hapo.
결혼을 잘못해가지고 실패한 사람 내가 많이 봤다니까.
Kuna wengi sana nimeona wamefeli mara baada ya kukosea kufunga ndoa na watu.
그 청년들 뭐 예수니 왕국 uzima wa milele 막 세계복음화 막 많이 외치고 하는데
Vijana wanaimba Yesu ni wangu, uzima milele, uinjilishaji wa dunia.
진짜 그 사람 믿으면 결혼해봐야 안다니까.
Utajua imani ya kule yule mtu mara baada ya kufunga ndoa, ndio utajua imani yake ikoje.
진짜 결혼해봐야 돼.
Lazima ufunge ndoa ndipo utajua.
진짜 기도해야 돼요.
Kweli unapaswa kumwomba Mungu.
렘넌트는 진짜 기도해야 된다니까.
Remnant unapaswa kumwomba Mungu kweli.
그리고 그 평소에 우리가 어떻게 해야 되냐?
Kwa siku za kawaida sisi tufanyeje?
Maombi ya kupanga saa.
Maombi ya kupanga saa.
정시기도.
Scheduled prayer, maombi ya kupanga saa.
다니엘처럼
Kama kina Daniel pia ya YouTube nimeona.
시간 딱 정해놓고.
Unaamua muda fulani wako
그래 뭐 여러분 이제 기억하기 좋게 아침에 일어나서 밤에 자기 전에
ili uweze kukumbuka vizuri ukishaamka asubuhi na kabla ya kulala usiku.
두 번만 해보라니까 제발.
Jaribu mara mbili tu tafadhali huo muda wa maombi.
Bwana asifiwe. 힘을 얻어요, 힘을.
Lazima upate nguvu.
내가 구원받은 하나님의 자녀란 딱 힘을 얻어요.
Nipate nguvu kwamba mimi ni mtoto wa Mungu ambaye amepata wokovu kwanza.
Mimi ndiye mtoto wa Mungu 찬양 한번 부르고
Unasifu huo wimbo mara moja unaweza?
강단 말씀 딱 묵상하고.
Alafu natafakari ujumbe wa madhabahu ambao umeusikia.
Bwana asifiwe. 그리고 현장에서 우리가 이제 생활하면서 무시로 기도하는 거예요.
Alafu shamba la Bwana kule, kama tunavyoishi kwa kawaida, tunakuwa na maombi ya kila saa, maombi ya muda wote.
요거는 여러분의 생각 있죠.
Haya ni mawazo tunaita ya mtu.
마음.
Moyo wako, hali ya moyo na mawazo.
어떤 생각과 마음이 딱 떠오르잖아.
Kuna mawazo fulani na moyo na hali fulani ya moyo inakujia wakati ule.
그걸 가지고 기도하면 되는 거야.
Unamwomba Mungu kwa hiyo hali ya moyo na mawazo yako.
이상한 생각 떠오르잖아.
Kuna wakati mawazo ya ajabu yanakujia.
여러분 이게 뭘로 보입니까?
Jamani, hicho kitu unaona kama nini? Huu mchoro huo unaona kama nini mchoro hapa, ile duara?
이게 막 돈이 없는 사람은 돈으로 보인다니까.
Watu ambao hawana pesa wanaona huu mchoro kama pesa.
축구 잘하는 이게 축구공으로 보여.
Watu ambao wanapenda mpira wa miguu wanaona hilo duara kama mpira wa miguu.
배고픈 사람은 이게 만다지로 보여.
Watu ambao njaa zinauma wanaona kama ni andazi hilo.
짜파티로 보인다니까.
Wanaona kama chapati wengine.
그래서 막 기도해야 되는데 기도해야 돼.
Unapaswa kumwomba Mungu.
띠용하고 이상한 게 나온다니까.
Vitu vya ajabu vinakujia kwenye mawazo yako.
여기가 다 뭐 엄춘바가 멀리 있는 사람은 이게 엄춘바 얼굴로 보인다니까.
Kwa wale ambao wachumba zao wako mbali wanaona kama ni uso wa mchumba wake.
그러면 기도할 수 없잖아요.
Kwa hiyo siwezi kumwomba Mungu kianza kuwaza hivyo.
아, 이거는 하나님이 주시는 생각이 아니다.
Ah, Bwana, haya mawazo sio ya Mungu, niwaze hivyo.
예수 이름으로 떠나가라.
Toka kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. 자꾸 내가 뭔 생각을 하고 있는지 체크한다니까.
Lazima nijicheki muda wote, mimi ninawaza kitu gani?
아, 이거 좀 아닌 생각을 하고 계속 그 생각대로 가면 나중에 실패한다니까요.
Nikienda kwenye mawazo ambayo sio sahihi nitakwenda kufeli huko mbele.
내 마음과 생각을 계속 체크하는 거예요.
Lazima nicheki hali ya moyo na mawazo yangu muda wote.
이걸 보고 with의 축복이라고 하잖아요.
Kitu hichi tunaita baraka za with, za kuwa pamoja na Mungu.
하나님이 나와 함께 하시는 이걸 날마다 내가 딱 회복을 해야 된다.
Lazima nirejeshe hali ya mimi kuwa pamoja na Mungu kila siku.
확신 가운데 믿음이 탁 생겨. 이게 정시기도.
Katikati ya uhakika tunaita maombi ya kupanga sana kwamba Mungu.
그러면은
Kwa namna hiyo
임마누엘, 하나님이 우리와 함께 하신다.
Emmanuel inatokea. Mungu anakuwa pamoja na sisi sote wakati ule.
Bwana asifiwe. 이렇게 되는 거예요.
Mambo yanakuwa hivyo.
그리고 하나님이 모든 일 속에 함께 하신다.
Alafu kwenye mambo yote Mungu anakuwa pamoja nasi, anatimiza mapenzi yake kule.
요렇게 딱 된다니까요.
Mambo yanakuwa hivi.
이게 평소 기도요.
Haya tunaita maombi ya siku za kawaida.
여러분들이 뭔 생각을 하고 있냐 한번 생각해 보라니까.
Jaribuni kutafakari nyinyi huwa mna mawazo gani?
혼자 있을 때
Lakini ninapokuwa peke yangu,
하나님이 나와 함께 하시는구나.
Mungu yuko pamoja na mimi, nione kitu hicho.
하나님이 나를 인도하시는구나.
Mungu ananiongoza mimi.
하나님 내 모든 문제를 끝내셨구나.
Mungu amemaliza matatizo yangu yote, nione kitu hicho.
할렐루야. 요렇게 믿음이 딱 그 사람 진짜 그 성공하는 사람이니까.
Mtu ambaye atakuwa na imani hiyo atakuwa ni mtu ambaye amefanikiwa kweli, ambaye anafanya hivyo.
그러면 임마누엘이 되는 거라.
Wakati ule Emmanuel inatokea.
하나님이 우리와 함께 하시는 거야.
Mungu kuwa pamoja nasi sote.
모든 일 속에 좋은 일이든 안 좋은 뭘 속에 하나님이 함께 하시는구나.
Katikati ya mambo yote, aidha mazuri au mabaya, yuko pamoja na sisi.
요렇게 되시기를 바랍니다.
Naombea mfikie hiyo hali.
그리고 왜 기도가 안 되는가?
Kwa nini maombi hayawezekaniki?
그지? 딱 체크하고
Cheki hiyo hali kwako.
Siku ya kawaida Bwana asifiwe. 요걸 딱 try를 해보라고.
Try, jaribu kufanya kitu hicho siku za kawaida.
3분 5분만 해도 돼요. 한번 해보라니까.
Jaribu hata dakika 5 kwa siku.
그럼 막 응답 오기 시작한다니까.
Majibu yataanza kukujia.
마음은 원하지만은 육신이 약하도다.
Mwili, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
항상 기억해야 돼요.
Lazima nikumbuke muda wote kitu hicho.
자, 모든 사람들이 자기가 원하는 tumaini가 있잖아요.
Watu wote wana matumaini yao fulani ambao wanayatarajia, wanategemea.
Tumaini가 있어.
Tumaini lipo kwa kila mtu.
예수님도 이 십자가를 지는 거는 너무너무 고통스럽고 큰 힘든 일이기 때문에 이 일이 하나님이 원하시면 내가 안 하게 해주세요. 그렇게 했다니까.
Yesu ingawa kwa sababu alikuwa anafahamu ile jambo la mateso ya mwili kwa kubwa sana, akamwambia Mungu, naomba uniepushe na hiki kikombe.
그런 기도를 할 때가 온다니까요.
Kuna wakati unaweza kumwomba Mungu akuepushe na vitu fulani.
하나님, 내 마음은 이렇게 이렇게 했으면 좋겠습니다.
Mungu, roho yangu na moyo wangu natamani kufanya hivi hivi na vile.
맞아, 그 말이.
Ni kweli hayo maneno.
왜냐면 자기 환경이 다 그래, 지금.
Mazingira yangu sasa hivi Mungu yako hivyo mimi.
그래서 참 내 마음은 이랬으면 좋겠습니다.
Moyo wangu Mungu natamani ungefanya hivyo.
Lakini 진짜 기도는 여기서 시작해요.
Maombi halisia yanaanza kwenye neno lakini wakati ule.
내가 원하는 게 있잖아.
Kuna vitu ambavyo na vitamani na nataka kuifanya.
그렇게 되는 게 아니고,
Sio niende kama hivyo.
Lakini 내가 원하는 대로 되는 게 아니라 하나님이 원하는 대로 되기를 원합니다.
Lakini Mungu natamani mambo yaende kama mapenzi yako yalivyo na isiende kama mapenzi yangu yalivyo. Hiyo lakini inakuja hapo.
하나님이 원하는 대로 되기를 원합니다.
Tamani Mungu mambo yaende kama wewe unavyotaka Mungu.
나는 공부 잘해가지고 또 의사 돼가지고 좋은 사람 만나가지고 결혼하고 집도 짓고 차도 사고 맛있는 음식도 먹고 또 전도도 하고 행복하게 살다가 나는 하나님 나라에 가기를 원합니다.
Nisome vizuri, sio daktari. Tena watu wazuri, nifunge ndoa, nijenge nyumba, ninunue gari, nile vyakula vitamu, nifanye uinjilisti. Katikati ya kuishi kwa furaha baada ya hapo, natamani mara baada ya hapo nije kwenye ufalme wako Mungu nife.
이거는 tumaini 한 거예요.
Hilo ni tumaini la mtu.
Lakini 여기서 진짜 기도라니까 이게.
Lakini kuanzia hapo ndo maombi halisi yanaanza kutokea.
하나님이 원하는 삶을 살기를 원합니다.
Mungu, natamani niishi maisha ambayo wewe unayataka.
하나님의 뜻이 이루어지기를 원합니다.
Natamani Mungu mapenzi yako yatimilike.
자, hitimisho. 구원받은 하나님의 자녀에게 가장 먼저 있어야 될 응답이 바로 기도가 되어지는 응답이다.
Maombi kuwezekanika ni maombi na majibu ya kwanza kabisa ya mtoto wa Mungu ambaye amepata wokovu.
Yenyewe, maombi inatendeka wenyewe 기도가 되어져야 돼.
Maombi yanapaswa kutendeka mwenyewe ndani yangu.
Bwana asifiwe. 그래야 Remnant가 되는 거예요.
Kwa namna hiyo nitakuwa remnant sasa.
기도가 되어져야 살아남는 자가 된다니까.
Maombi yakiwezekanika nitakuwa anayebaki.
남은 자, 남은 자, 그 말이 Remnant란 말이에요.
Maana ya neno aliyebaki ni remnant, anayebaki.
Remnant.
Remnant.
남는 자가 되는 거예요, 남는 자.
Na kuwa anayebaki.
여러분들이 딱 이렇게 보면서요, 기도가 되어지는 사람하고 친구예요.
Unaangalia unakuwa rafiki na mtu ambaye maombi yanawezekanika.
그러면은 자, 여러분들이 이제 많은 사람들을 살릴 수 있는 이 플랫폼이에요.
Ninyi mnakuwa platform za kuokoa watu wengi zaidi ya.
그리고 watchtower예요.
Na pia mnakuwa watch tower, mnara.
워치타워 다 보이잖아.
Watchtower, si ukiwa pale unaweza kuona kila kitu chini.
요걸 한마디로 이야기하면 뭡니까?
Kwa neno jingine hapa, kwa neno moja ni kitu gani hichi?
Spiritual summit.
Spiritual summit, kilele wa kiroho.
Spiritual summit 딱 누리고 있으면은
Nikiwa nafurahia mimi kuwa kilele wa kiroho, watu watakuja tu wenyewe mara kwa mara.
사람들이 막 온다니까 이게. Spiritual platform.
Spiritual platform nakuwa.
그 사람들에게 이 생명의 복음을 이야기해 주는 거예요.
Kuna niwaelezee wale watu hii injili ya uzima wanaponijia wakati ule.
Bwana asifiwe. 지금요, 저 유럽, 미국, 저 아시아, 중국
Na yuko Ulaya, Marekani, China.
지금 중독 시대에 와가지고 다 죽어가고 있어.
Msimu wa uraibu umekuja wa addiction, watu wanakufa.
너무 부러워하지 마요.
Msionee wivu wale watu.
그래도 하나님이 여러분들을 좀 이렇게 가난하고 좀 어렵게 만들어 놓은 이유가 진짜 이거 복음하라고.
Na pia nadhani sababu ya Mungu kufanya labda uwe na mazingira magumu au na maskini fulani ili wewe uweze kufanywa kiinjili, uwe na injili sawa sawa. Wakati naomba.
하나님 감사합니다.
Mungu ninakushukuru.
오늘 겟세마네 동산의 기도를 통해서 주신 말씀을 우리가 붙잡을 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Mungu tubariki, tusaidie kamati neno lako kupitia maombi ya Gethsemane.
정말 우리가 평상시 기도가 되어질 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Tubariki ili maombi ya siku za kawaida yaweze kutendeka kwetu.
인생의 가장 중요한 또 순간을 만났을 때 집중 기도를 통해서 하나님의 인도받는 저희들 되게 하옵소서.
Na pia Mungu tusaidie kwenye nyakati za muhimu za maisha yetu, tuna maombi ya umakini na kupata uongozi wako.
지금도 살아계셔서 우리와 함께 하시는 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo ambaye hata sasa yuko hai.
아멘.
Amen.
Mungu awabarikeni.